The Standard Media Group, gazeti ya jana ilikuwa nasema hivi headline, DON'T TRUST RAILA ODINGA. Na leo nataka niweke bayana jinsi The Standard Media aliweka headline jana ya kwamba DON'T TRUST RAILA ODINGA, ya kwamba Raila Odinga anaharibia Ruto kura akidhani ya kwamba yeye ni ndovu. Na kuna kitu kimoja ambayo wahenga walisema kwamba mende anaangusa kabati, na raundi hii mende itaangusa kabati. Langu jina ni Mjukuu, na kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe. Tazama hii video.
Lakini ule mtu ambaye tunatarajia atusaidie kupigana ufisadi ishe, yeye ndio yeye anatuma vijana waende wapige kijana yetu wa Waluhya huku. Na Raila amesahau huku ndio alikuwa anakuja kuomba kura, na huku ndio yeye ndiye alipata kura mingi sana hata kuliko huko kwao. Sasa amejisahau hiyo. Na mimi nataka nikuulize Raila, hii mchezo umezoea kufanya, kila serikali ikiingia unatafuta handshake, kila serikali unatafuta handshake. Utakuwa unaingia kwa serikali na unakuja unapiganisha vijana. Umetuma vijana wameenda kuumiza PK Salasya. Si PK Salasya bado kijana mdogo sana, na ni kijana ambaye sisi tunategemea huku Western kwa upande wa vijana wa Luhya. Sasa ukituma vijana waende wapige PK Salasya, hapo unatusaidia na chochote kweli? Alafu wewe ndio huyo utakuja hapo anza kusema tupitishe huyu Ruto aende. Sasa mimi nataka nikuulize, Ruto ndiye amekwambia ununue vijana ama ndio umeamua ununue vijana Ruto nani bwana Raila?
Kuna siasa ambayo ya uligani sumu, ukateli sumu, ujinga sumu, ukumbafu sumu na ukiritimba sumu, ambalo watu fulani wanakaa katika kwenye kona kisha wanasema kwamba we are young men ama old men, wanadhani ya kwamba wata control maeneo fulani. Ni vigumu sana Mheshimiwa Raila Odinga kuconvince Waluhya leo hii baada ya ile kisa ya kijinga ya kumbafu goons kumwattack Mheshimiwa PK Salasya. Salasya walipigwa na Wajaluo, wala si Mluhya, wala si Kisii, wala si Kalenjin, wala si Kamba, wala si Kikuyus, wala si Masai. Hao ndio kabila ambayo nimehesabu ambao wanapatikana hapa jijini Nairobi. Ndugu yangu, ni uchungu sana wakati wewe ndio unasema kwamba nilipigania uhuru ya kujieleza, uhuru ya kusema, kisha goons ambalo wanaamini Raila Odinga wanaattack mbunge bila kujua ya kwamba wanaribia baba yao ambao wanaabudu. Ndugu yangu, ni ujinga ya hali ya juu ya kwamba mimi mjukuu nimetoka kule Suna East na kuja kuita mtu baba yangu. Baba, hiyo ndio jinga. Ulimwengu tuko na wababa wawili, baba mzazi ambaye amekuzaa na baba wa kiroho, baba wawili. Na nataka kusema wazi, unajua sometimes unaweza weka jokes kwa mambo ya siasa kwamba kabila ile wane wajinga, wale hawezi jiungana, wale hawezi kupiga kura pamoja. Nataka niseme 2003 ama 2002 Waluhya walipiga kura kwenye kikapu kimoja. Walipiga kura nyuma ya kiongozi wao kijana Wamalwa, kwa sababu alikuwa naibu ya rais wakati huo chini ya serikali ya NAK. Ningependa kuambia jamii yangu kutoka Luo Nyanza, unaona jinsi hawa vijana wanasungumuza wakiamini Salasya. Kuna wale ambao walikuwa wanaamini ya kwamba Salasya hana watu ama Salasya hana usemi. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu moja. Hebu jaribu kupiga chisi ama mwende wazimu katika kwenye soko, ndio utajua kwamba kwao ni wao ni tajiri na wanaweza kusimama na huyo mwenda wazimu ambao unadharau katika kwenye soko. So Salasya pia ni mwenda wazimu ya Western. Ukimgusa umegusa Mluhya na umegusa mandugu zake na umegusa madada zake na umegusa akina mama zake.
Siasa ya binafsi, siasa ya kifua ilifanya Wakuria hawezi pigia Mjaluo kura. Siasa ya kupiga kifua ilifanya jamii ya Kuria ambalo tunatoka naye kaunti moja kule Migori County walinawa wakasema potelea mbali, afadhali tukose kitu muhimu katika kwenye Migori County, lakini national politics, barabara tunajengewa, hospitali tunajengewa, kama ni muundo msingi zipo, kwa sababu courtesy national government, ila sio county government ya Migori. Ndugu yangu, juzi scenario kama hii ya Salasya ilifanyika kule Kisii, wakati mtu fulani akaulizwa swali rahisi, je, unaweza ama unaona kama huyu kijana wetu Matiang'i anaweza shinda kiti ya rais? Kisha kwa sababu mtu mmoja amekubali, amezoea kiburi, akajibu hawana numbers, Mkisii hana numbers, hakuna mahali wanaenda, watu wachache wanaweza kupata nini? The following day after masaa 48, ule ambaye amezoea kejeli hakarudi tena kwa Kisii. Aliona vumbi, hakaona madharau, hakaona mahali ujinga amemfikisha. Ndugu zangu, Wakisii wakajiita mkutano, Wakisii na Wakuria wakaita mkutano wakijiusungumusa wao kama jamii. Wakasema kwa kauli moja, we come from Nyanza, but sisi ni Bantus na lazima tupewe haki yetu. Ukisema Nyanza, sema kuna Nyanza ambayo ni Kisii, kuna Nyanza Kuria ambao wanatoka pia maeneo ya pati ya Nyanza. Kisha wakasema kitu moja, regardless tuko wachache, but we serve ama lazima tupewe respect. Lazima tupewe respect kama jamii kutoka Nyanza. Swali nauliza, Raila Odinga alienda kwa Ruto kwa sababu alikuwa na kura milioni 6.8. Ukiondoa kura ya Waluhya milioni 3.5, Raila amebaki na milioni 2.3. Itasaidia Ruto? Enda kwa Ruto, ng'oa kura milioni 4 ya Wakikuyu. Ruto amebaki na kura ngapi? Milioni 3 nukta ngapi? Nukta 2. Kisha enda Western pia, ng'oa hizo kura ya Ruto pia milioni 1. Ruto amebaki na kura ngapi? 2.2. Ongezea Raila Odinga. My friend, nyumbani Ruto anaingia Sugoi, Raila anaenda Bondo, wanaenda kulia kwa mashamba zao. This is our country and we must to respect everyone and every opinion. Lazima tukubali ya kwamba kila mtu ameruhusiwa kutoa maoni yake. Hii siasa ya Bunwas ndio maana Raila Odinga hawezi chaguliwa na Kikuyu. Hii siasa ya majivuno ndio maana Ruto mwenyewe halikubali kudanganywa, hakafugusa Rigathi Gachagua. But inaenda kumramba pole pole. Wajaluo wei kung'oa reli ama serikali? Na kama kung'oa reli unataka, endelea kupiga Waluhya. Na kama unataka serikali, bembeleza Mluhya, bembeleza Mkikuyu. Usipobembeleza, hata Ali Hassan Joho anaenda kuhama ODM, kisha Wajaluo wanaenda kung'oa reli peke yao 2027. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.